Mambo vipi marafiki? Karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tunawapa mawazo ya zawadi 10 bomba bei poa kabisa kwa wapendwa wenu msimu huu wa Krismasi. Ni wakati wa furaha, upendo na kushiriki na familia na marafiki. Na hakuna njia nzuri zaidi ya kuonyesha upendo kama zawadi. Tunajua wakati mwingine bajeti inaweza kuwa ngumu, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Kwa hiyo, tumeandaa orodha ya zawadi 10 rahisi lakini zenye maana ambazo zitafanya wapendwa wenu wafurahi bila kutumia pesa nyingi.
First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Kwanza, tuna vitenge. Vitenge sio nguo tu hapa Tanzania. Ni utamaduni wetu, ubunifu na uzuri. Hebu fikiria kumpa mama yako, dada yako au rafiki yako kitenge. Wanaweza kushona nguo, kofia au hata begi. Au kama unataka kitu cha tofauti, tafuta viatu au hereni za kitenge. Zawadi kama hizi ni za kipekee na zinaonyesha ubunifu. Vikapu vya mkeka ni zawadi nzuri kwa mtu anayependa vitu vya asili. Vikapu hivi vinaweza kutumika kuweka vitu kama matunda, mboga, nguo au hata vitabu. Utapata vikapu hivi sokoni kwa bei rahisi. Na kinachofurahisha zaidi ni kwamba unawasaidia mafundi wetu kwa kununua zawadi hizi. Kama unamtafuta mtu anapenda sana na utamaduni, vinyago vya mbao vya Kitanzania ni chaguo bora. Kila kinyago kina hadithi yake na maana. Kutoka vinyago vya makabila mpaka sanamu za wanyama, kuna mengi ya kuchagua. Zawadi hii inadumu na itakuwa kumbukumbu ya safari yao Tanzania. Shanga za mikono, rangi na urembo kwa wote. Shanga ni zawadi nzuri kwa wanawake wa umri wote. Kuna rangi na mitindo mingi ya kuchagua, kwa hiyo unaweza kupata kitu kinachomfaa mpendwa wako. Unaweza hata kupata shanga za mawe au shanga za asili kwa mguso wa ziada. Sura ya 5. Vikombe vya kahawa vya udongo, joto kwa asubuhi ya baridi. Kwa wapenzi wa kahawa au chai, kikombe cha udongo ni zawadi nzuri na muhimu. Vikombe hivi mara nyingi hutengenezwa kwa udongo na vina miundo mizuri ya Kitanzania. Kila asubuhi wakinywa chai yao watakukumbuka na upendo wako. Sura ya 6. Vifaa vya jikoni vya mbao kwa wapishi wa nyumbani. Kama unamjua mtu anapenda kupika, vifaa vya jikoni vya mbao ni zawadi nzuri. Fikiria vijiko vya mbao, ubao wa kukatia au hata vyungu vya udongo. Vitu hivi vinaongeza uzuri jikoni na pia ni rafiki wa mazingira. Sura ya 7. Vitabu vya hadithi za Kiswahili, safari ya kusoma. Kwa mpenda vitabu, kitabu cha hadithi za Kiswahili ni zawadi nzuri. Hadithi hizi zina hekima, utamaduni na historia ya Tanzania. Kutoka hadithi za zamani hadi hadithi za sasa, kuna mengi ya kuchagua. Kumpa mtu kitabu ni kumpa maarifa na burudani. Sura ya 8. Mvinyo wa matunda, ladha ya Tanzania. Kwa wanaopenda ladha tofauti, mvinyo wa matunda ni zawadi nzuri. Tanzania ina aina nyingi za mvinyo wa matunda kama vile embe, nanasi na ndizi. Hakikisha unachagua mvinyo mzuri na uliofungashwa vizuri kwa zawadi ya kipekee. Sura ya 9. Sabuni za asili, utunzaji wa ngozi kwa njia ya asili. Siku hizi watu wanapenda vitu vya asili, kwa hiyo sabuni za asili ni zawadi nzuri. Tanzania ina mimea na matunda mengi yanayotumiwa kutengeneza. Chagua sabuni zenye harufu nzuri na viungo vya asili kwa zawadi nzuri kwa ngozi. Sura ya 10. Juisi za matunda, afya katika kila tone. Mwisho kabisa tuna juisi za matunda. Zawadi hii ni nzuri kwa mtu anayejali afya yake au anapenda ladha tamu. Tanzania ina matunda mengi ya kitropiki kama vile mananasi, maembe na passion. Chagua juisi zisizo na sukari nyingi kwa afya bora. Asante kwa kutazama. Tunatumaini orodha hii imekusaidia kupata zawadi nzuri na za bei poa kwa wapendwa wenu msimu huu wa Krismasi. Kumbuka, muhimu ni upendo unaoonyesha. Hata zawadi ndogo inaweza kuleta furaha kubwa ikitoka moyoni. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwa video zaidi kama hizi. Heri ya Krismasi.